Ni Septemba 19, 2022, mkutano wa 8 kikao cha 5 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo likijadili na kupitisha azimio la Bunge la kujadili itifaki ya mkataba wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika wa kuzuia na kupambana ugaidi ya mwaka 2004, yani Protocol of the OAU Convention of the Prevention and Combating of Terrorism 2004. Hoja mbalimbali zimeibuliwa na wabunge juu ya kujadili masuala haya ya ugaidi.
Nilimtaja Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji na Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge wajiandae.
Asante sana mwenyekiti, na mimi kupata nafasi ya kuchangia hoja iliyopo mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii ilipita toka mwaka 2004 na nchi yetu ilisaini, lakini leo miaka 18 baadaye inaletwa bungeni kwa ajili ya kuridhia. Ni hoja muhimu sana, na hii labda niwaambie wabunge wenzangu, kama nchi tunakosea sana tunaposaini kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa, lakini ikifika wakati ya kuridhia na kupitisha bungeni mnaleta kwa kuchelewa. Mmekosea sana, miaka 18 ni miaka mingi sana. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli umeichelewesha taifa letu kuweza kusimamia nafasi hii ambayo leo tunataka tuifanye. Kimsingi nimesikia wabunge wenzangu wakiwaomba wabunge waweze kuipitisha na kuiridhia. Ilitakiwa tuiridhie miaka 18 iliyopita. Hivyo basi ninaamini leo sote kwa umoja wetu tutaipitisha ili tuweze kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, itifaki hii ni ya muhimu kama nilivyotangulia kusema, lakini mimi nitaisema kwa upande wa pili. Sisi kama nchi tunapokwenda kuiridhia, tunaomba tafadhali sana isimamie haki za binadamu, kwa sababu itakapopitishwa isichukue wale ambao ni watu wametuzidi kisiasa, wametuzidi kwa mambo mbalimbali ya kibinafsi. Wakati mwingine kiongozi aliye madarakani au chama kilicho madarakani kikaamua kukandamiza watu kwa kupitia itifaki hii. Tunaomba itifaki hii itakapopitishwa, watu wafuatiliwe kiuhalali, wasimamiwe kama ni magaidi, wafuatiliwe bila kuwabambikia, kwa sababu tukiacha wazi watu wengi sana wataweza kuhukumiwa wasiokuwa na hatia, na baada ya miaka 5, 10, 15 tunakuja kusema mkuu wa magaidi tumewaachia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa njia hiyo hiyo, kuna kipindi cha hapo nyuma watu wamefilisiwa mali zao, wamefungiwa akaunti zao za benki, wameshikiliwa pesa zao zisitumike mpaka uchunguzi uishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba itifaki hii ikasimamie haki za watu kama hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana kwenye ibara ya 18 ya katiba inataka uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa mawazo. Tunaomba itifaki hii isije ikawabana wale watu ambao wanatoa mawazo yao kwa ajili ya nchi yao, wakiwa wanatoa mawazo kwa ajili ya mambo mbalimbali ikiwemo ya kisiasa, ya kijamii, wasihukumiwe kama ni magaidi. Tunaomba ibara hii walinde na isimamie haki za hao watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinyume cha kufanya hayo, itifaki hii itaondoa amani na kuweka watu katika makundi kwamba kuna watu wanaostahili kusema kitu fulani, kuna watu hawatastahili. Lakini hii itifaki pia iwashike wenzetu wa jeshi la polisi, waisome vizuri na kuiangalia. Kifungu cha 3 cha wajibu wa nchi wa shirika, kwa maana sisi ambao tunaingia itifaki hii, kipengele cha A kinasema hivi: nchi wanachama lazima ichukue hatua zote za kulinda haki za msingi za binadamu na kuhakikisha watu wake wanalindwa. Watu wasipigwe, watu wasiumizwe wakiitwa magaidi wakati bado haijachunguzwa kuwa kama kweli hao watu ni magaidi. Ninaomba ndugu zetu polisi, manake wao watakuwa karibu sana na sheria hii na ndio asilimia kubwa ni watekelezaji. Wasimhukumu mtu hata kumtoa kwenye magazeti kama ni gaidi wakati bado hajathibitika kuwa gaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumzia habari za haki na umoja wa Tanzania. Tunaomba sana sana sana, itifaki ni ya muhimu na ni vizuri kama alivyosema waliopita, tunahitaji nchi yetu inaingia kwenye uchumi wa kati, Na kama inaingia kwenye uchumi wa kati, tunahitaji kuwa na amani, tunahitaji kuwa na ulinzi, na hata wawekezaji wanapokuja kuwekeza wanajua tunaenda sehemu salama. Lakini mwisho wa siku tusikiitumia vibaya, tukaifanya vibaya, na hasa inagusa wanasiasa, kwa sababu wanasiasa watakapoguswa, siasa ni hisia. Unapokamata kiongozi wa kisiasa au mtu ambaye ameshindana na nyinyi kwenye mambo ya kisiasa, mkamsingizia mambo ya ugaidi, amani itatoweka, watu hawatasimamia shughuli za kiuchumi. Tunaomba itifaki hii ipite, na mimi ninaomba wabunge wenzangu tuipitishe, lakini serikali iliyoko madarakani ihakikishe itifaki hii inaenda kusimama kwa haki kwa magaidi wa kweli na wala sio magaidi wa kubambikiwa. Baada ya kusema haya, ninaunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda.
Shughuli ndivyo ambavyo imefika tamati leo hii, na kesho tutakutana tena kwa ajili ya kuweza kuendelea kukupasha yale ambayo yanajiri kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Endelea kwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Chazi kwa usaidizi mzuri na Fadhili Komba.